Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi William Lukuvi amezungumzia migogoro ya ardhi nchini inavyokwamisha jitihada za maendeleo, huku akilitaja jiji la Dar es Salaam kama kitovu cha migogoro hiyo. Waziri Lukuvi amesema hayo leo wakati wa uzinduzi wa master plan ya mkoa wa Dar es Salaam inayokwenda kuboresha jiji hilo. Mbali na hilo, pia Waziri Lukuvi amempongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kwa jitihada anazozifanya kutatua migogoro ya ardhi.
Kama ulivyosema mwenyewe, jambo la ardhi umelibeba vizuri sana. Na huwa nakufuatilia, najua umelifanya vizuri sana. Tulikuwa tunaingilia sisi wa wizara kwa sababu pengine tulikuwa ukiona wizara inaingilia ujue mkoani hamfanyi vizuri. Lakini kwa sasa kwa kweli migogoro yote, na ndio maana hata leo ya Nyakasangwe nitakutulia huo mzigo kwa sababu unafanya vizuri. Nafikiri kwa staili uliyokwenda nayo migogoro yote itakwisha. Kama ulivyosema mwenyewe, Dar es Salaam inaonekana haina mwenyewe, watu wanavamia na makundi ya uvamizi ni yale yale kila mahali. Wanaotoka Nyakasangwe wanakwenda Mabwepande, Mabwepande Bunju, wanavuka Kigamboni, wale wale. Na wengine sio raia kabisa hapa Dar es Salaam. Lakini kazi inaendelea. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa kazi unayofanya, na nafikiri na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Kate Kamba lazima mumuunge mkono mkuu wa mkoa, kwa sababu najuaga huwa yanageuka. Wakati wa uchaguzi yanageuka, yanakuwa ya mkuu wa mkoa. Huyo anafanya haya kwa ajili ya kulinda amana za watu. Maana dhuluma imekuwa kubwa sana ya ardhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Wasio na pesa wamedhulumiwa, wasio nacho wamedhulumiwa sana. Kwa hiyo haya anayofanya mkuu wa mkoa ni yetu wote. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana. Na ni kweli kwamba kulikuwa na mgogoro wa Wazo, umeenda nao vizuri. Kuna mgogoro wa Mabwepande unaendeshwa vizuri sana. Na bahati mbaya nilikuletea juzi hata evidence nyingine, wanaosababisha sana migogoro hii ya Dar es Salaam ni viongozi wa mitaa, wenye viti wa mitaa na watendaji wa mitaa. Mihuri yao inatumika vibaya sana, wanauza sana. Nimempelekea mkuu wa mkoa juzi evidence ya huko anakofanya tume yake. Watendaji wa mitaa wanadiriki kuchukua mpaka shilingi 700,000 kama vibali vya ujenzi. Yaani wenyewe wamejianzishia serikali huko. Mwenyekiti na mtendaji wanachukua shilingi 700,000 kama ya kulipia vibali vya ujenzi. Hela hazifiki kwa mkurugenzi. Wao ndio wanauza ardhi, wanafanya kila kitu huko mtaani. Yaani wana serikali zao ndogo ndogo huko. Kwa hiyo viongozi wa mitaa huko, hasa Kinondoni, huko ndo wenyewe wana serikali zao. Huko Mabwepande sijui wapi huko wana serikali zao. Na ndio wanaosababisha migogoro sana. Kwa hiyo mimi najua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tume yako ikija kukuleta, najua utachukua hatua. Mimi nakujua sana, utachukua hatua. Vinginevyo watu wote tunaowamilikisha ardhi kwa heshima na kuwapa nyaraka na hati, tukiamini kwamba ndio nyaraka salama kwa ajili ya ulinzi wa ardhi zao, itakuwa haina maana. Kama mtu anaweza kupata ardhi leo akapata na hati, alafu mtu mwingine akaja tu na maneno maneno akavamia, then itakuwa hata rasilimali hii na sheria zitakuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kukabiliana na ujambazi, na wako majambazi wanaojulikana, matapeli wa ardhi hapa Dar es Salaam, wanajulikana hata kwa majina. Wanajulikana hata kwa majina. Kuna watu wana kampuni 70 pale kwangu nimekuta wana kampuni 70, mpaka nyingine ni taasisi za dini wamesajili, na zote kazi yao ni kutapelia tu ardhi. Taasisi 70, nyingine wanaziona kabisa zina sura ya, nimekwenda mwenyewe mpaka pale kabidhi wasii, nimesoma mafaili, unakuta kuna wengine wanamiliki kwa anwani za Dar es Salaam, lakini watu wanatoka Kuwait, majina ya Kuwait, lakini wanatumia box number, hawajawahi kufika hata hapa. Lakini ardhi zinakwenda za watu maskini kabisa kila mahali. Kwa hiyo Dar es Salaam ndio mwalimu wa kila kitu. Lakini naamini Mheshimiwa Makalla utakabiliana wote, na mimi niko tayari kutoa ushirikiano kwa sababu niliipenda hii kazi, nimejifunza sana na najua mengi. Baadhi ya matapeli nimepiga marufuku pale kwenye ofisi ya ardhi wasikanyage kwa majina. Nimewatangaza kabisa, fulani na fulani, jengo hili ni kituo cha polisi, hutakiwi kufika. Wanajua. Ndugu zangu.
Tangu leo nilimuomba mkuu wa mkoa nije kufanya kazi moja. Nilitaka kuja niwakabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa kazi ambayo tumefanya muda mrefu sana, lakini nafasi hii tulikuwa hatujaipata. Kazi ambayo tumefanya kwa muda mrefu imefuatwa hatua zote za ushirikishaji na kwenye kata, wale wabunge wa zamani akina Mheshimiwa Ndugulile wanajua master plan, lakini wakati ule tulikuwa tunaita ya jiji, kwa maana jiji lile lilikuwa na kofia. Lakini kwa sasa bahati mbaya jiji ni wilaya moja. Kwa hiyo tutaiita kama ni master plan ya mkoa wa Dar es Salaam, sio la jiji la Dar es Salaam. Hii itakuwa master plan ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu tukiita jiji la Dar es Salaam hivyo ilivyoandikwa itakuwa ina tafsiri ya Ilala ambayo sio kweli. Tumefanya hii master plan kwa hatua zote. Hatua ya kwanza tuligharamia wizara kupiga picha ya anga ambaye tulilipa fedha nyingi sana. Tuliwaajiri wenzetu wa No Plan, tukalipa, wakatumia ndege wakapiga picha ya anga kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam na sehemu kidogo ya mkoa wa Pwani, ili wapangaji waweze kupanga vizuri kwa kujua hali halisi ilivyo katika Dar es Salaam. Kwa hiyo picha ya anga ipo, na bahati njema kopi ya hiyo picha ya anga niliwahi kumkabidhi rasi wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule, lakini hata leo nafikiri tutakabidhi vitabu, watakabidhi baadaye. Kwa hiyo hatua zote tumefanya. Baadaye serikali iliajiri consultants, nitawaeleza hapa, waliofanya kazi hiyo, na walipita mpaka kwenye kata huko kupata maoni na hivi na hivi, kazi zote zimefanyika. Kwa hiyo leo nitakuja kukabidhi, kwa sababu watumiaji wa master plan hii ni nyinyi viongozi, na hasa mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam. Kila moja wataona katika sehemu yao haya mapendekezo yamependekeza mpango gani mpya wa matumizi ya ardhi. Kwa ujumla, kama nilivyokuambia juzi pale, watu wengi, hata mimi nilikuwa sifahamu, nilikuwa naamini Dar es Salaam imejaa, na wengi huwa wanafikiri Dar es Salaam hakuna ardhi ya uendelezaji kwa sababu imejaa. Ukiangalia mtandao wa majengo, basi Dar es Salaam imejaa. Ndio nikaja kuelewa kumbe miji haijai. Miji haijai. Sisi tunao uzoefu pale makaburini Kinondoni, kibali utapata kila siku cha kuzika pale. Kwa hiyo na miji na yenyewe haijai. Kama ilivyo makaburi ya Kinondoni hayajai, na miji haijai. Unaweza ukakuta kuna nyumba zote zimejaa, lakini miji inapangwa, inajizaa upya. Kunakuwa na redevelopment ya miji, kunakuwa na land pooling ndani ya miji. Kwa hiyo haya ni mapendekezo yamekubalika, na mimi kama mwenye dhamana nimesha sign kukubali mpango huu.
Nilidokeza kwamba kupitia kwako mmeshafanikisha mpango kabambe wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana master plan imeshakamilika na kwamba utakuja kuiwasilisha rasmi, na ndio maana hapa ni muunganiko wa taasisi zote, viongozi wa chama na serikali, ili kwa pamoja tupokee mpango huo na tuwe na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo hilo ndo jambo kubwa. Lakini la pili, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tumefanya kazi nzuri sana kwa karibu sana na wewe mwenyewe kama waziri, kwa maelekezo yako kwa migogoro mikubwa inayokabili mkoa wa Dar es Salaam, na kwa maelekezo yako ulikuja hapa ukatoa ufafanuzi wa migogoro mikubwa na namna ambavyo inapaswa kushughulikiwa. Ulitoa maelekezo ya mgogoro wa Wazo ambao kimsingi tena sio mgogoro bali ilikuwa ni utekelezaji wa hukumu, na ambayo kwa busara ya serikali na kupitia wewe uliona kwamba wananchi wale wachangie kiasi cha fedha badala ya kuondoshwa pale. Kupitia mkutano ule, siku hiyo nilimpa maelekezo mkuu wa wilaya ya Kinondoni, alienda kutoa tamko hilo, na pale nilipoona kwamba kuna kusuasua kwa malipo nilifika mwenyewe na nikawatangazia, na hali inaendelea vizuri. Lakini pia Ulinikabidhi mgogoro wa Mabwepande, na nilipokwenda Mabwepande, kwa kuwa nilikuwa na taarifa zote muhimu, niliundia tume ambayo imekaa kule kuhakikisha kila kipande cha ardhi au mtu yoyote anayemiliki ardhi, mapori mbalimbali ambayo yapo yamevamiwa, tupate taarifa zao. Na niseme tu wakati wowote, nafikiri kuanzia Jumatatu nitapokea taarifa hiyo, na naamini kabisa kamati tuliyoiunda tunaenda kumaliza tatizo la Mabwepande. Mgogoro wa tatu mkubwa ambao ulinikabidhi ni wa Nyakasangwe, ambao nao uliniahidi kwamba tutaushughulikia kwa pamoja, lakini ninazo taarifa kwamba umefanyiwa kazi vizuri, na ikikupendeza mimi kwa niaba yako ukinipa maelekezo na maamuzi, nitafika Nyakasangwe na kutoa maelekezo ya yale ambayo utakuwa umeyafanyia kazi. Na kesho nakwenda tena katika mgogoro Mbweni katika eneo la Somji ambao ofisi yako imefanyia kazi vizuri. Kamishna na naibu waziri pia wamenipa taarifa ambazo mimi naenda kutoa maelekezo hayo kwa niaba ya wizara yako kuona kwamba mgogoro ule nao unakwisha. Na kwa maana hiyo viongozi wa chama wako hapa na mlezi wa mkoa wetu makamu wa rais Dr. Mpango anaelewa kwamba kule kwake anakokaa Chanika kuna mgogoro wa muda mrefu wa Kazimzumbwi, nao nilifika na nilikuletea taarifa ambayo kwa kweli uwepo wako leo wanaweza hawa wakasikia wakapata picha. Maamuzi yanasubiriwa kwa sababu wizara mbalimbali zishaenda, TAMISEMI wana taarifa, wizara yako ina taarifa, Wizara ya Mali Asili ilitakiwa tuko pamoja, je, mtakavyojiorganize ili tumalize na ule mgogoro wa kule Kazimzumbwi uweze kuisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niseme tu kwamba hata hapa baada ya master plan utakuwa na maelekezo ya migogoro ya ardhi inayotusumbua katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini hiyo ulinikabidhi usema hii ndio mifupa yenyewe ya Dar es Salaam, na nikuahidi kwamba tumejitahidi sana kushughulikia, lakini nitumie nafasi hii kusema tu kwa sababu vyombo vya habari vipo, ni kwamba mimi kama mkuu wa mkoa wakati napita katika majimbo 10 nilielekeza kwamba uvamizi wa ardhi ni kosa lolote ni kama kosa lolote la jinai, na wananchi wanapopata nafuu ya kuambia wachangie, isiwe kila sehemu basi ikawa uvamizi unaruhusiwa. Ndio maana hata juzi ilivyotokea Mbweni, tumekwenda pale, wale wamekiri ni wavamizi, na baada ya kuvamia hawataki serikali iingie na kupima. Matokeo yake tulipofika wamekiri kwamba sisi ni wavamizi, kwa hiyo sasa tunakubali papimwe na mtuuzie viwanja. Nikauliza sasa nini kilichowapelekea nyinyi mkafika paka kugoma na kuleta vurugu zote? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikujulishe tu kwamba wale watu mgogoro ule ni kama umekwisha. Walipata tu mabushiloya wakawadanganya, hawana haki yoyote.